Serikali imesisitiza azma yake ya kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wananchi wote ili kuimarisha utoaji wa huduma ya matibabu kwa wananchi wake. Tupate taarifa zaidi. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamis Kigwangalla amesisitiza azma hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya uelimishaji vijana wa kike wapatao 100 kuhusu ugonjwa wa endometriosis chini ya uratibu wa taasisi ya Millen Happiness Magese. Amesema ni kwa mfumo huo serikali itamudu kuhakikishia wananchi wote huduma ya afya, hususan afya ya uzazi na mtoto ambayo imekuwa na changamoto ya kusababisha vifo kutokana na ukosefu wa huduma ya uhakika na kwa wakati.
Lakini mtuunge zaidi mkono katika jitihada zetu za kukusanya mapato, kwa sababu changamoto kubwa tulionayo katika nchi hii kwenye sekta ya afya ni ukosefu wa rasilimali fedha za kutosha kuweza kufanya mambo mbalimbali.
Naye mratibu wa mafunzo hayo Millen Happiness Magese amesema ushawishi wa kutoa elimu hiyo kwa vijana umetokana na yeye mwenyewe kuwa mhanga wa ugonjwa huo unaowasumbua watu wengi na ambao usipotibiwa unasababisha ugumba kwa wanawake.
Wito ambao natoa kwa wasichana na wanawake na jamii nzima, tutafute ile tabia ya kufanya check up. Tabia ambayo ile unaona mwili wako wewe ni muhimu sana. Kwa hiyo kila wakati unawaza na kuogopa kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika. Tujipe hiyo tabia ambayo hatuna sisi kama Watanzania, sio mila yetu, sio desturi yetu, hatujakulia kwenye hiyo jamii.
Kwa hiyo labda tumpongeze kwamba ameweza kuchukua tatizo lake na kutumia kujaribu kujenga awareness kwa wanawake wengine na wasichana wengine ili wasipate madhara makubwa kama wanayopitia sasa hivi.
Taasisi ya Millen Happiness Magese imetangaza dhamira ya kujenga hospitali hapa nchini itakayokuwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia maradhi ya endometriosis, hatua ambayo imeungwa mkono na serikali.